Hebu tuone katika Yohana sura ya 16. Yohana sura ya 16 na ule mstari wa 7 na wa 8. Unaona sharti Yesu aondoke, alafu ndio Roho Mtakatifu aje. Kwa tafsiri nzuri ni kwamba Roho Mtakatifu ametake place, amechukua nafasi ya Yesu. Kwa hiyo unapokuwa na Roho Mtakatifu maana yake ni kwamba ni sawasawa unatembea na Yesu kama jinsi wanafunzi walivyokuwa wanatembea na Yesu. Ndio faida ya kuwa na Roho Mtakatifu. Maswali yote ambayo ungeliweza kumuuliza Yesu, utamuuliza Roho Mtakatifu, sasa atakujibu. Unahitaji kuwa na Roho Mtakatifu. Kwa njia hiyo utaingia hata kwenye majumba ya waganga. Waganga watakimbia. Kwa nini akimbie? Kwa sababu nguvu unayokuwa nayo hawezi kustahimili. Anajua akicheza kupambana atakufa pale pale. Sasa hayo huwezi kuyaona bila kuwa na ufahamu wa kiroho na ufunuo wa kiroho. Inahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana lazima kiu iumbike ndani ndio Roho ashuke. Hawezi kuja kuja tu hivi hivi, anataka shauku ya moyo wako. Kwa hiyo lazima kiu iumbike ndani. Ni vitu gani vitakavyoumba kiu ya kujazwa Roho Mtakatifu? Ni kuzijua kazi za Roho Mtakatifu ni zipi, na kama sina Roho Mtakatifu nina hasara gani? Kuna faida gani za kuwa na Roho Mtakatifu? Ukitafakari hayo, ukafungua maandiko, ukajadiliana na mwenzako na anayejua na nini, ukajua hivi, utaona umaskini huu ulionivaa, kwa nini sipate utajiri wa kujazwa Roho Mtakatifu? Bila huyo Roho utakuwa na madhaifu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuachilia kwetu, lakini ule ufahamu kwamba ataviachiliaje, udogo uliopo, utoto uliopo, bila kuwa na Roho Mtakatifu, ili kuwezeshwa kumiliki na kufanya mambo makubwa, lazima tufike kwenye viwango vya yeye kuachilia. Ni hapo mahali ambapo Roho Mtakatifu anatakiwa awepo.